Bila shaka umesikia sana kuhusu hoteli zenye hadhi ya nyota 5 katika majiji makubwa duniani kama London nchini Uingereza, Paris nchini Ufaransa, Las Vegas na New York nchini Marekani, pamoja na maeneo mengi ya kifahari kama visiwa vya Bahamas, Hawaii na kwingineko. Hata nchini Tanzania zipo hoteli kadha zenye hadhi ya nyota 5, ingawa ubora wake hauwezi kufananishwa na zilizopo katika majiji yaliyotajwa hapo juu. Haya ni maeneo ambayo huwezi kumkuta mlala hoi akikatiza. Kila kitu kinachopatikana ndani yake kinakuwa na ubora wa hali ya juu ambao unakwenda sambamba na gharama kubwa, kuanzia kwenye vyakula, vinywaji hadi mavazi. Lakini yote 9 10 ni hoteli ya Burj Al Arab iliyopo Dubai, Falme za Kiarabu, ambayo ndiyo inatajwa kuwa hoteli bora na ya kifahari kuliko zote duniani. Yaani mahoteli yote uliyowahi kuyasikia hawafui dafu kwa hoteli hiyo. Picha linaanza, unaambiwa hoteli hii ina hadhi ya nyota 7. Tumezoea kusikia hoteli za nyota 5, si ndio? Sasa hii imevuka huko na kusababisha ipewe hadhi ya 7 Standard Hotel na kuwa ya kwanza duniani kote kuwa na hadhi hiyo. Na hii ni kwa mujibu wa mtandao wa Ultra Travel ambao ndio ulitunuku hoteli hiyo hadhi hiyo. Unaweza kujiuliza kwa nini ni Burj Al Arab imepewa hadhi kubwa kiasi hicho? Kuna nini cha ajabu ambacho hakipatikani katika mahoteli mengine? Twende pamoja hatua kwa hatua tukichambua hoteli hii ambayo unaweza kufananisha na paradiso ndogo ndani ya dunia. Ufahari wa hoteli hiyo ya Al Arab unaanzia kwenye mazingira ilipojengwa. Imejengwa ndani ya kisiwa maalum kilichotengenezwa na binadamu. Waingereza wanaita man-made island, kilichopo mita 280 kutoka pwani ya jiji la Dubai, maarufu kama Jumeirah Beach. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike. Najua unajifunza ama kufahamu kwa kina, na hii ndiyo hoteli yenye umaarufu mkubwa zaidi duniani kuliko hoteli zote ambazo umewahi kuzisikia. Na hapa sijazungumzia hoteli za nyota 5. Hii ni hoteli ya nyota 7. Mpaka wakati mwingine kupitia hapa hapa Mandai TV, kwa sababu hii ndiyo sehemu pekee ambayo unapata mambo mengi yanayohusu utandawazi, teknolojia, habari na michezo mbalimbali.